Jambo wanafunzi wa gredi ya 6, natumai mko buheri wa afya. Karibuni kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Basi siku ya leo tutaweza kuendelea na marudio ya mtihani. Kumbuka nakala hii ni nakala ambayo tuliweza kuianza hapo awali na tukaweza kufanya marudio kuanzia swali la kwanza hadi swali la 27. Kwa hivyo wakati huu tuko tayari kuendelea na kukamilisha vile vile marudio haya kuanzia swali la 28 hadi swali la 30. Kumbuka sehemu hii ni sehemu ambayo huwa tunazingatia maagizo. Kwa hivyo kila swali litakuwa na agizo lake ambalo ni vyema uweze kulielewa na kufuata agizo lile. Basi tukianza na swali la 28, panga maneno haya jinsi yanavyofuatana katika kamusi. Tuna maneno kama vile, tuna neno pona, dawa, kodi na tibu. Kwa hivyo pale tuna maneno manne: pona, dawa, kodi na tibu. Je, maneno haya yatafuatana vipi katika kamusi? Kumbuka kwamba kwenye kamusi maneno huwa yameandikwa kulingana na alfabeti za Kiswahili. Kwa hivyo pale kwenye alfabeti, kama tunaweza jikumbusha, kumbuka tuna maneno ambayo yatakuwa na a, kisha yakifuata ya ba, kisha tutakuwa na maneno ambayo ni ya cha, kisha tuna da, baadaye tuna maneno ambayo yatakuwa na sauti ama silabi th, th. Kisha tutakuwa na e, tutakuwa vile vile na maneno ambayo yana sauti ile fu, kisha tutakuwa na baada ya g tuna g, kisha tunayo i, j, k, tunayo l, m, n, vile vile tuna o, p, vile vile tutakuwa na r, r, kisha tuna sa, sh au sha, kuna ta na kadhalika. Kwa hivyo itategemea maneno yale ambayo wewe unayatafuta katika kamusi. Basi kwa kutumia mfano huu tungependa kuanza kuangalia kwenye alfabeti na tuangalie kwenye maneno. Tuna maneno kama vile pona, dawa, kodi, tibu. Je, maneno haya yatakuwa vipi? Bila shaka katika kamusi tutaweza kutizama pale maneno ambayo yametangulia. Tunaangalia herufi ya kwanza. Tutaangalia herufi ya kwanza. Tuna herufi P, tuna D, tuna K na T. Kwa hivyo pale kwenye alfabeti bila shaka da itakuwa ya kwanza. Kwa hivyo tutakuwa na neno dawa. Kisha baada ya dawa tukiendelea pale tutatambua ya kwamba neno ambalo lina sauti ile ama herufi ile, kwa hivyo tutakuwa na kodi. Kisha baadaye tutakuwa na pona, pona, na mwishowe tuweze kuangalia neno ambalo lina herufi ile T ambayo iko pale. Kwa hivyo neno tibu litakuwa la mwisho wakati ambapo wewe unayatafuta maneno haya katika kamusi. Kumbuka maneno katika kamusi yamepangwa kulingana na alfabeti. Kwa hivyo tutaanza na dawa, kisha tuna kodi, tuna pona na tuna tibu. Swali la 29. Chagua kiambishi kinachofaa katika sentensi hii. Kiambishi kinachofaa katika sentensi hii. Sentensi: nyinyi Nyinyi pengo tafanikiwa maishani. Tafanikiwa, nyinyi pengo tafanikiwa maishani. Kwa hivyo ni vyema tuweze kutambua kiambishi ambacho kitafaa katika sentensi hii. Tumepewa wa ama m. Nyinyi iko katika hali ambayo ni ya wingi, hali ya wingi nafsi ya pili. Kwa nafsi ya kwanza ni wewe, kisha mkiwa wengi tutasema nyinyi. Kwa hivyo nyinyi ni nafsi ya pili katika wingi. Kwa hivyo mkiwa wengi ni kiambishi kipi ambacho kitafaa ili sentensi yako iwe sahihi? Nyinyi watafanikiwa maishani, la nyinyi mtafanikiwa maishani. Ukweli kabisa. Kwa hivyo jibu sahihi pale litakuwa ni kiambishi m. Kwa hivyo tutaisoma nyinyi mtafanikiwa maishani. Ila wakati ambapo tungeweza kutumia wa, watafanikiwa, maanake ni kwamba ni nafsi ya tatu kwa wingi, kwani tungesema ama ingekuwa hivi wao, wao, nafsi ya tatu kwa wingi, wao watafanikiwa maishani, wao watafanikiwa maishani. Kwa hivyo nyinyi ni mtafanikiwa maishani. Kwa hivyo swali letu la 30 ambalo ni la mwisho, hili ni shamba la mahindi. Kisawe cha shamba, kisawe cha shamba. Neno lipi ambalo liko sawa na shamba? Neno ambalo liko sawa na shamba ni lipi? Pale kwenye majibu tumepewa, la kwanza tuna baraste, kisha la pili tuna konde. Je, kati ya maneno haya mawili ni neno lipi ambalo liko sawa ama kisawe cha neno shamba? Basi tukianza kwenye majibu tuna baraste. Neno baraste ni sawa na barabara, barabara au njia, tunasema baraste. Kwa hivyo neno konde, konde ni neno ambalo ni sawa na shamba. Kwa hivyo jibu sahihi pale ni kisawe cha shamba ni konde. Kisawe cha shamba ni konde. Basi mwanafunzi, Waswahili walisema ngoma ikilia sana mwishowe hupasuka, na vile vile kila kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho, kwani ni furaha mpwito mpwito kwamba tumeweza kukamilisha, tumeweza kufika mwisho wa nakala ambayo tulianza kuifanya hapo awali. Tulianza na swali la kwanza, basi leo hii tumeweza kukamilisha hadi swali la 30. Basi endelea kuwa nasi, maanake ni kwamba tutaianza tena nakala nyingine, tutaanza marudio ambayo tutatumia nakala tofauti na nakala zile ambazo zingine tumeweza kuzifanya. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.